Maisha yako yanahubiri kuliko maneno yako.
Your life preach more.
Na maanisha maisha ya kila siku.
I mean your daily life.
Yaani kuna watu wa kuangalia hivi, they can trust your God
You know, when people look at you like this, wanaweza wakamwamini Mungu wako
or they can flash your God.
au wanaweza wakampuuzia Mungu wako.
Do you know even Jesus Christ wakati anatembea na wanafunzi wake hakuwafanya maskini.
Unajua hata Yesu Kristo, the time was walking with the disciples, it did not make them poor.
Tumeacha vyote
That's why Peter asked Jesus, we have left everything and followed you.
tukakufata, tutapata.
What shall we receive therefore?
Hakuwaambia tu habari ya kwenda mbinguni.
He did not only tell them about going to heaven.
Hapana, aliwaambia mara 100
No. He also told them 100%, 100 times on earth, and more so the everlasting life.
duniani na zaidi uzima wa milele. Na Yesu anatufundisha katika ile sala ya Baba yetu
Jesus is teaching us in the prayer of the Lord
namna ya kualika ufalme wa Mungu wapi.
the way to invite the kingdom of God on earth
So ni mahali ambapo mtu anaishi kwa utoshelevu wote
is a place where people live with all the fulfillment as the child, as a prince.
kama mwana wa kifalme. Kuna Luka sura ya 9
Luke chapter 9,
mstari wa kwanza.
verse 1.
Akawaita wale thenashara,
Then he called the 12.
akawapa uweza na mamlaka juu ya pepo wote
He gave them power and authority over all devils and to cure diseases.
na kuponya nini? Akawatuma wautangaze ufalme wa Mungu
He sent them to preach the kingdom of God
na kupoza wagonjwa.
and to heal the sick.
Sasa angalia huu mstari wa 3 ni wa muhimu sana.
And you see the third line is very important.
Akawaambia, msichukue kitu kwa safari yenu, fimbo wala mkoba wala mkate wala fedha, wala mmoja wenu asiwe na kanzu mbili.
And he said unto them, take nothing for your journey, neither staffs, nor scrips, neither bread, neither money, neither have two coats.
Acha tuame twende kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 9.
Let's move to go to the book of Matthew. Matthew chapter 9 and verse 1 and 9 is saying,
Anasema msichukue dhahabu wala fedha wala mapesa mifukoni mwenu.
don't take gold, nor silver, nor any money in your pocket.
Unisikilize kitu cha msingi hapa.
Listen, it's very important.
Hawezi kuwaambia msichukue kama hawana.
He cannot say don't take, you don't have.
So anapoambia msichukue ni tafsiri ya kwamba mitume
So when he says don't take, that means the disciples had money, they had gold, they had everything.
walikuwa na fedha, walikuwa na dhahabu, walikuwa na kila kitu. So wanapoambia usichukue ni tafsiri ya wazi kabisa, they were full loaded with money.
When they thought don't take it, it means openly that these people had money. Hawa watu walikuwa na pesa.
Oh. Sijui kama unanisikia.
Do you follow?
So Yesu anawaambia, na watuma mkahubiri Injili, but don't take it.
Jesus is telling them, I send you to preach the gospel, lakini msichukue.
Najua mnavyo,
I know that you have the money, lakini usichukue.
but don't take it. This simple.
Ni rahisi kabisa
Kujua ya kwamba hata mitume wenyewe
to know that even the disciples themselves,
si kwamba waliishi maskini sana
not that they were poor,
ili waihubiri Injili.
in order for them to preach the gospel.
Yesu anawaambia msichukue.
Jesus is telling, don't take.
Sio kwamba wasichukue kule wanapoenda,
Not that you should not take where they are going.
wanaenda wanavyo.
They are going, they have silver.
So don't take it.
Don't take silver with you.
Nataka muende jinsi mlivyo.
I want you to go the way you are.
Tafsiri nyingine, najua mna fedha, mna dhahabu, mna nguo za kubadilisha, but don't take it.
That means I know you have silver, you have gold, you have two tunics to change. Lakini msichukue vitu hivyo.
Mwishoni anakuja kuwaambia wazi kabisa, je, nilipowatuma mlipungukiwa?
Finally telling them, when I send you, were you short of anything?
Wanarudisha mbele zake, wanasema Bwana, hatukupungukiwa chochote.
They now come back. They say, Lord, we were never wanted anything. No way out.
Leo hii tunasema Mungu wa Ibrahimu na tunamwamini ni kwa sababu maisha yake yalimtukuza huyo Mungu.
Today we are talking about the God of Abraham, and we believe him because his life glorified this God.
Tunasema Mungu wa Yakobo, tunamwamini kwa sababu maisha yake yalimtukuza huyo Mungu.
We say God of Jacob. We believe because the life of Jacob glorified that God, and the people will respect your God if your life will change.
Na watu watamheshimu Mungu wako kama maisha yako yatabadilika. Lazima Mungu ayatumie maisha yako kuhubiri,
God must use your life to preach.
na hakuna namna atatumia maisha yako kuhubiri mpaka yamebadilika.
There is no way God can use your life to preach unless you change. Kibadilika.
Watu wanakuona umeokoka, lakini unalia kwa watu ambao hawajaokoka kuliko wao wanavyolia kwako.
People see you are born again, but you cry to those who are not born again.
Ah, nimekwama sana.
You know I'm stuck.
Ah, napita mahali pagumu.
I am passing through situation.
Ah, nakufa jamani.
Or I'm dying.
Ah, msipotokea hapa imeisha.
Or if you don't come, I am gone.
Sasa wanasema wewe unakesha kwenye maombi,
They say, but you are always in prayers.
wewe una mifungo.
You have fastings.
Yuko wapi Mungu wako?
Where is your God?
Ngoja nikuonyeshe hapa andiko leo.
Let me show you the scripture.
Kuna mahali ambapo Mungu anawaambia Israeli, nitawabariki ili mjue kwamba nimewaita.
There is a place where God is telling Israelites that I bless you, that you know I've called you.